Mgombea mwenza wa nafasi ya makamu wa rais kupitia chama cha Chaumma, Devotha Minja, amehitimisha kampeni zake mkoani Morogoro huku akiahidi kufufua viwanda vilivyokufa na ambavyo havifanyi kazi kwa ufanisi ili kuongeza ajira kwa Watanzania. Minja ameyasema hayo katika soko la Bigwa lililopo kata ya Kilakala, manispaa ya Morogoro, wakati akihutubia mkutano wa kampeni za mgombea ubunge jimbo la Morogoro mjini kupitia Chaumma, Rwegasira Tilaga.
Chaumma tukiingia madarakani, walioua viwanda tutaanza nao. Kumnyima mtu ajira maana yake ni kumnyima kipato na uchumi. Ajira wametunyimaje? Tulikuwa na viwanda hapa zaidi ya 20 vimejengwa kwa jasho la Watanzania, na Mwalimu Nyerere alitupendelea sana Morogoro. Leo Morogoro hatulimi tumbaku, tuna viwanda vya tumbaku. Morogoro hatulimi pamba, tuna viwanda vya nguo vinavyotumia pamba. Hatulimi katani, tuna viwanda vinavyotengeneza mikonge. Hatulimi alizeti kwa wingi, tulikuwa na maviwanda ya alizeti. Mungu atupe nini? Akatokea mtu mmoja tu akaua ajira zenu zote.
Minja amesema Chaumma itaboresha huduma za jamii ambazo zimedhoofika kwa miaka mingi.
Leo Morogoro tunalia maji, maji haya yanapita yanakwenda mto Ngerengere. CCM kuyakinga tu, maji ya kukinga tu wameshindwa. Leo tuna mgao wa maji Morogoro, maji yanaenda Dar es Salaam, watu wanaenda kutumia masaa 24. Sisi hatuna maji. Ndugu zangu, hapana, imetosha, imetosha. Leo hospitali ya mkoa pale, ukipita barabarani usiku watu wamelala, wana wagonjwa, wameshindwa kutengeneza hata sehemu ya watu wanaosindikiza wagonjwa kulala, watu wanalala barabarani. Imetosha.
Aidha, Minja amewaambia wananchi wa Morogoro mjini kwamba atatembea kila kata kuzilinda kura kwa gharama yoyote tarehe 29 Oktoba 2025.
Kesho haibiwi mtu kura, tutazilinda kura kwa wivu mkubwa. Kesho nitakuwa kama pia, kila kituo nitakanyaga kwa miguu yangu. Ole wao walete masiara kwenye uchaguzi. Ole wao. Mimi ni makamu mgombea urais, walete masiara kwenye uchaguzi kesho, walete masiara. Kapigeni kura ndugu zangu, niko nyuma yenu, hatuibiwi na haibiwi mtu kesho. Wajipange vinginevyo, kuingiza kura na mabegi kesho, cha mwisho watakiona. Hatutaruhusu. Walizoea ndugu zangu vya kunyonga, kesho ni vya kuchinja tu.
Kwa upande wake, mgombea ubunge wa jimbo la Morogoro mjini kupitia chama cha Chaumma, Rwegasira Tilaga, akifunga kampeni zake ametaja baadhi ya vipaumbele vyake ikiwemo barabara na kuwawezesha maafisa usafirishaji wanaotumia pikipiki maarufu bodaboda pamoja na bajaji.
Ni miundombinu ya barabara kote tunakopita, miundombinu ya barabara za mitaa, miundombinu ya barabara ambazo zinaunganisha kata na kata, mtaa na mtaa, zimekuwa ni barabara ambazo hazipitiki. Kwangu mimi, kama mtanipa ridhaa kesho ili niweze kuwa mwakilishi wenu, nahitaji hii rasilimali vijana bodaboda pamoja na bajaji waweze kupata mafunzo ya usalama barabarani, wapate leseni. Leseni hizo ziweze kuwawezesha kuwasafirisha Watanzania waishio Morogoro kutoka na eneo moja kwenda eneo nyingine wakiwa katika usalama. Hitaji tuokoe kizazi chetu katika kuwezesha utekelezaji wa jambo hili, na hii ni ahadi yangu kwenu bodaboda pamoja na bajaji, ili mtekeleze majukumu yenu mkiwa katika utimamu na usalama ambao kila mmoja wetu ataona faida ya ninyi kuwa wasafirishaji, na hatimaye usafirishaji huo uwe ni ajira ambayo itaongeza kipato chenu, kipato cha familia, lakini kipato cha taifa kwa ujumla.
Kutaka kutengeneza mazingira ya kupata nishati safi, washushe gesi tununue bukubuku kama vocha, ili watu waweze kuishi, waweze kupika vyakula vyao. Sasa hivi wakituletea gesi, wakituuzia 25,000, maana yake wametuzuia tusile. Hata miogo tunayopata tunashindwa kuchemsha. Ukikutwa na mkaa unakimbizwa kama umebeba bangi. Ukikutwa na kuni unakimbizwa kama umebeba bangi. Maaskari wa wanyamapori wanakuja kukamata watu sasa hivi. Wamekosa sera, wameshindwa kuishi na wanyamapori porini, wanakuja kukamata watu. Naomba tukawakatae CCM. Tunaomba tukawakatae kesho. Tuna mambo mengi sana. Kilakala hatuna barabara.
Moja,